Mwigizaji Rammy Galis ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa kufuatia hiki ambacho kinaendelea nchini, ambako Rammy Galis anasema vifo vilivyotokea vinaumiza na vinamgusa yeyote yule mwenye utu na huruma ya binadamu. Ninao ndugu zangu wawili wapo Amana mpaka muda huo. Mmoja alipigwa risasi ya kiuno na mwingine ya tumbo. Lakini je, hata nikielezea hapa ndiyo inaweza kuwasaidia kubadilisha hali zao? Niliyasema yote haya yatatokea, lakini mliniona niko mbele ya muda. Story ya Rashidi. Mimi hata mnitukane vipi haiwezi kubadili chochote, na ikumbukwe ya kuwa sikuwahi shiriki kwenye kampeni yoyote na chama chochote, hata kama nilikuwa nikifuatwa kwa masilahi mapana. Kila mmoja wetu ana muda wake aliyopangiwa chini ya jua, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, Mungu azilaze maiti na awasamee madhambi zao. Nimezaliwa na mama aliyekimbia vita nchini kwao, akapokelewa Tanzania na kupewa uraia, akanizaa mimi Mtanzania. Amenifunza nisiongelee siasa, nisishiriki na nisitafute haki kwa njia ya vita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuwaombee waliotangulia mbele yetu wapumzike kwa amani. Captain R. Galis. So huo ni ujumbe ambao jamaa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai mama yake alikimbia vita nchini mwao akapokelewa Tanzania na kupewa uraia, akamzaa yeye Rammy Galis Mtanzania, na akamwambia kwamba asije hata siku moja akaongelea siasa, asije hata siku moja akashiriki siasa, na sitafute haki kwa njia ya vita.